Hamjamboni ndugu zanguni, familia ya Safeguarding Watoto Ulimwenguni. Asanteni sana siku ya leo kwa sababu ya kuja katika mtandao ili tuweze kuongea one or two three things together. Na kwa makala ya siku ya leo ningependa tu kwa ufupi tuweze kumwangazia kinara ama ukipenda kusema CEO wa KDM ama vile Kenya Diaspora Media kutoka kule Marekani kwa jina la Jeremy Damaris. Ameweza kuwa katika mtandao kwa minajili ya video ambaye aliweza kuifanya alipomtembelea mwanamuziki mashuhuri Dennis Mutara kwake nyumbani kule nchini Kenya. Lakini katika hayo ikawa mengi yameongewa katika mtandao, lakini kwa siku ya leo mimi ningependa kusema ya kwamba sisi Safeguarding Watoto tumeweza pia kuangalia na tukaona Jeremy Damaris anatumika na kweli ni mtumishi wa Mungu na anafanya kazi pamoja na Mungu. This past Saturday ambayo imeweza kupita, Jeremy Damaris ameendelea kufanya kazi vizuri, hajashikwa na wasiwasi ama kukosa kulala ama kuwa hana usingizi kwa sababu ya vile watu wanasema kwa mtandao. Na ningekuomba pia wewe ambaye unatusikiliza, wewe ambaye ni safeguarding officer, unasaidia watoto, usiogope watu watasema nini ama watafanya nini. As long as mtu hajakuja kukusumbua kwa nyumba yako ama nini, usikose usingizi kwa sababu ya vile watu wanasema kwa mtandao. Mtumishi wa Mungu Jeremy Damaris ameendelea na kazi yake kama vile Mungu ameweza kumbariki pamoja na timu yake ya Diaspora Media. Wamefanya kazi mzuri, na this past Saturday kule Kenya waliweza kumtembelea na kumsaidia sana mama ambaye ni mjane. Waliweza kumtengenezea nyumba kuanzia from scratch. Ilikuwa tu ni shamba pale, na wakaweza kufanya mchango pamoja na members na watu watenda wema, na wakaweza kukusanya pesa za kutosha na wakatengeneza nyumba ambaye pia inaonekana maridadi kabisa, ambaye inapendeza sana. Na basi siku ya Jumamosi wakaweza kutengeneza sherehe ambapo waumini na watu walikutana pale katika nyumba ile mama, na wakaweza kuwa na sherehe za kuweza kumkabidhi huyu mama mjane funguo ili akaweza kuwa katika nyumba yake pamoja na watoto wake. Ilikuwa ni aibu kubwa sana ambapo huyu mama yasemekana ambaye alikuwa anakaa ama anaishi katika hiyo nyumba ambaye alikuwa anaishi pale awali, ambaye ilikuwa ni nyumba kidogo tu, na alikuwa anakaa na kijana wake ambaye ni kijana ambaye ni wa umri, lakini ikawa basi kijana pia alikuwa amegonjeka sana kwa muda mrefu. Lakini sasa katika hii Jumamosi ambaye imepita, Mungu aliweza kuonekana, na wakaweza kutengeneza na kufanya sherehe maalum ambapo watu tofauti waliweza kumbariki yule mama kupitia KDM, ama pia through Jeremy Damaris, na wakaweza kuitengeneza ile nyumba ikawa na vitanda, ikawa na chochote ambacho kinatakana katika nyumba, wardrobes, kila kitu, utensils zikakuwa zote ziko pale. So mbona mimi ninaongea kuhusu huyu Jeremy Damaris, na hivi majuzi nilikuwa nimetoa video ingine. Ningependa kusema kuna watu ambaye hawafurahi wakati Mungu anatumia watu. Kuna wakati ambapo Mungu anaweza kutumia, Mungu anaweza kuwa anafanya kazi pamoja na wewe ama wewe unafanya kazi pamoja na Mungu, na ikawa kuna watu ambaye hawapendi ama hawaoni vizuri. Manake sasa wewe ni kama Mungu amekuwa anakutaka kukutumia na wewe uko tayari. Lakini mimi ningependa kusema ya kwamba kwa kimombo tunasema God is ready to use anybody that is available. Mungu ako tayari kumtumia mtu yoyote ambaye ako tayari kutumika kama chombo. Any vessel that is available, God has got a lot of work. Mungu ako na kazi mingi sana ambaye yule mtu ambaye ako tayari kutumika kama chombo, Mungu ako tayari kumtumia kwa vyovyote vile. Sio lazima ujenge manyumba, inaweza kuwa unataka kutumika kwa njia zingine za kuongelesha watu, za kuombea watu, Unaweza kuwa wewe ni tajiri sana, Mungu amekubariki na mali na fedha, uwe kazi yako ni kuwabariki watu ambaye hawana, wana shida tofauti, kuwanunulia vyakula, kuwafanyia, kuwalipia bills, vitu kama hizo. Unaweza kuwa wewe ni mwalimu, Mungu anataka kutumie kusomesha watu bila malipo. Kama wewe ni daktari, kama wewe ni lawyer, hizo vitu zote unaweza kutumika. Unaweza kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu, utakuwa unaondoka kuombea watu ama kufanya ibada. Inaweza kuwa wewe ni mkulima, umelima vizuri, Mungu atakutumia kupatia watu vyakula. So kazi ni mingi ambazo Mungu ako nazo. Swala ni wewe uko tayari kuwa chombo cha kutumika? So lakini kwa siku ya leo tunataka kusema ya kwamba Jeremy Damaris ako tayari na yanaonekana. Biblia katika kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 14 hadi 26, Biblia inasema imani bila matendo imekufa. So swala ni uko tayari kufanya kazi na Mungu, kwa sababu imani bila matendo imekufa. Na ndiposa hapa unaona sisi tukisema kwamba Jeremy Damaris kweli ameonyeshana ya kwamba ako tayari kufanya kazi na Mungu, because sio hii Jumamosi hii tu ambayo imepita, walakini kuna many months and years that have gone, ameweza kuwasaidia wamama wajane, kuwatengenezea nyumba, kuwasaidia watoto ambaye pia ni yatima, kuwalipia watoto wa shule karo, kuwanunulia vitabu, uniform na vitu kama hizi. Ameweza kulipa hospital bills, amewajengea pia watu wengi nyumba. So sio huyu mama mjane tu. So tumeweza kuona kweli hafanyi kazi tu na Mungu kwa imani, bali kwa matendo. So matendo yetu ni lazima yaambatane na imani ile ambayo tuko nayo. Kama tunasema tunafanya kazi na Mungu, basi ni lazima yale matendo yetu yaambatane pamoja na vile tunasema. Pia katika Biblia, the same book, Yakobo 1, sura ya kwanza mstari wa 27, Biblia inasema kwamba dini iliyo safi na isiyo na hitilafu mbele ya Mungu Baba ni kuwasaidia yatima na wajane katika shida zao. So inasema, the greatest religion on earth katika kimombo, it is to minister to the widows and to the orphans beside keeping yourself pure. So ni lazima tujue ya kwamba kuwatembelea wajane, wamama ambao mabwana zao wameaga, na watoto yatima wale ambaye hawana mababa wala mama, hiyo ndio ile dini ambaye Mungu anasema ni safi na wala isiyo na mawaa na hitilafu. So kuwasaidia wajane na watoto yatima ni namba moja. So kama unataka kutumika kama chombo, that's a great ministry. Kama Mungu hajakupatia kazi nyingine ama ministry nyingine ya kufanya, tafadhali, that is a beautiful ministry. So ungana pamoja na watu ambao wanafanya hizo kazi na Mungu atakubariki. Mimi nataka kusema ya kwamba this past Saturday Jeremy aliweza kuwapatia huyo mama ambaye ni mjane na watoto wake, I think wako 7, aliweza kumkabidhi funguo mikononi mwake, na huyo mama akawa amesherehekea na amefurahi sana, na watoto wake walikuwa wanaonekana nyoyo zao ziko na furaha, walikuwa wanalia. So hii ndio ile kazi mtumishi wa Mungu Jeremy Damaris amekabidhiwa na Mungu na anafanya vizuri bila shida. I think ni wiki moja ama siku 10 zimepita hivi, aliweza pia kutoa wimbo wake wa kusema kwamba yeye hajipiganii, yeye ule mtu anasadiki ya kwamba Mungu ndiye kila kitu. Kwa kimombo tunasema the battle is not ours. We don't fight our own battles. The battle belongs to God. Vita ni yake Mungu, wacha yeye akupiganie. Hakuna haja wewe kujipigania. Usiende ukaanza kubishana na watu kwa mtandao, ukaanza kurudishiana maneno, ukaenda ukawa umeongea maneno machafu kwa mtandao kwa sababu mtu amekuudhi ama mtu amekukera. Wewe wacha Mungu akupiganie. Kama wewe unajua unafanya kazi na Mungu, wacha Mungu akupiganie. Vita sio yako, vita Mungu ndiye ako naye. Yeye ndio Mungu ndio everything. God is everything. Na ako na power na ability za kukudefend. Lakini ukijidefend wewe peke yako, ukisema wewe ujipiganie, basi Mungu atasema, oh, kama basi uko na nguvu, basi wewe jipiganie. Unaona? So tumeona Mungu akimpigania mtumishi wake, na I'm here to say Jeremy Damaris ministry is going to be greater than before. Haya mambo ambayo yametokea kwa mtandao Yamekuja kulete greater things katika ministry ya Jeremy Damaris kuliko vile ilikuwa. There are going to be many members that are going to join KDM. Kuna watu wataendelea kufanya kazi na wao, na kuna watu hii ministry iko kubwa kuliko vile ilikuwa mbeleni because of what has happened. But hii yote, it is all for the glory of God. Jeremy Damaris is a humble man. Tunaona yeye hana shida ama hana wasiwasi ama vita na watu na nini. So yako sawa. So mi naomba hata wewe na mimi tukue sawa namna hiyo. Ukaenda kuwa na uadilifu, ukawa mtu ambaye ana tolerance, ukawa mtu ambaye ako na patience. Kama mtu amekukera ama amekuudhi ama amekudhihaki katika mtandao, usiwe mtu wa kushikwa na hasira na kwa kasi ukaenda kurejesha your response pale moja kwa moja. Manake tunaambiwa ni vizuri kuwa mpole, don't be quick to respond, especially wakati umekasirika. So relax kwanza, ongoja siku moja mbili, wiki moja. Sio lazima uregeshe vile mtu amekuambia ama amekuuliza ama amekufanya kwa mtandao. Hata kama sio kwa mtandao, hata kama ni kwa text ama kwa email, chochote, sio lazima uregeshe moja kwa moja, especially kama ni kitu ambaye inakuudhi ama inakukera ama inakusumbua. Basi ongoja, kuwa na muda wa kuomba, kuwa na muda wa kuchunguza, kuangalia, kujua ni vipi utamuongelesha huyo mtu ama utafanya, ama kama hata kama maybe hata haufai kumjibu wewe, basi ongoja upate huo muda ama upate a good time kujua vile utamjibu. Lakini katika yote tunasema Mungu ndio everything, mwachie yeye adeal na vitu. And sometimes hata kama ni hawa watu ambaye wanafanya mambo machafu ama wanataka kuja kukuharibia kazi yako ama familia yako ama ni nini, vyovyote vile, chochote kile, hata kama ni biashara, mtu ajaribu kuja kuharibia biashara, ukimwachia Mungu na wewe usiwe na machungu ama usifanye nini, huyo mtu wanga anashangaa, vipi huyu, nimejaribu kufanya hivi 1 2 3 things, bado hana shida, bado ananiongelesha, bado hana shughuli, mbona? Hiyo kitu huanga inaanza kumkera yeye mwenyewe, na yeye mwenyewe huwa anarudi anakuja anaona, mimi namuogopa huyu Mungu, mimi naona huyu mtu ni tofauti. So guys, Safeguarding Watoto Channel tunataka kushukuru sana Jeremy Damaris na the KDM team, ama Kenya Diaspora Media Team kwa vile waliweza kuwapatia watoto wawili wa kike. We want to believe these two little girls, they are the daughters of one of the daughters of the widow. So na waliweza kupatiwa nafasi pale katika hii sherehe ya Jumamosi iliyopita, nafasi ya kuweza kusema shairi. These are the opportunities that we are asking children to be given. Watoto wakaweza kupatiwa nafasi ya kuweza kufanya what they do best. Kama mtoto ako na talent ama ako na gift, apatiwe opportunity ili kama ni kwa mkutano kama huo ama sherehe kama hiyo ama kitu ambayo itaenda kwa mtandao, apatiwe hiyo opportunity ili aweze kushowcase vile Mungu anafanya katika maisha yao. Hawa watoto waliweza kufanya shairi pale na wakawa wamefanya shairi ya kidini nzuri sana. So when we give our children opportunities like that, we are opening doors for them to shine. Na wakati mtoto akikuwa kuna mambo ambayo anayapenda na anayafanya, inakuwa vizuri sana because then they are not occupied kujaribu kufanya mambo zingine ambazo hawafai kufanya. So naomba tafadhali tuhakikishe sisi Safeguarding Watoto families around the world tumeweza kuwapatia watoto opportunity ya kuweza kufanya what they want na kuutilize their gifts and talents zile ambazo Mungu amewabariki nazo.
Irebeta kuma kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ twĩnyihiei. Mariamu nĩ ũndũ wa kwĩnyihia gwake ambarario nĩ Ngai ona aumĩte itũũra rĩa Nazarethi na agĩtuĩka nyina wa Jesũ. Nĩ twĩnyihiei o ta kana kanini. Kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩ andũ arĩa enyihia Ngai nĩamambararagia, no arĩa etĩi Ngai nĩ kũhunjia mahunjia. Nĩ twĩnyihiei o ta kana kanini. Kĩrĩkanĩro gĩkauga mũraika Gabrieli nĩatũmirwo mũciĩ kwa Mariamu tondũ Mariamu arĩ mwĩnyihia. Ona ithuĩ twenyihia, mũraika wa Ngai egũka gũcera gwitũ ona matũũra-inĩ. Nĩ twĩnyihiei o ta kana kanini. Taririkana mũthamaki Nebukadineza nĩ ũndũ wa mwĩtĩo arĩire nyeki mĩaka 7. Nĩ twĩnyihiei o ta kana kanini.
Gideoni ona nĩ ta gũthiĩ mbaara-inĩ na akĩĩhitha. Ngai amwĩtire njamba nene ya ita. Nĩ twĩnyihiei o ta kana kanini. Nĩ tũcemage tũgĩthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, tũgathiĩ tũgacoka. Nĩ twĩnyihiei o ta kana kanini. Rathimwoi.
Ninasikia.
Otherwise tunashukuru sana. Thank you very much kwa sababu ya kuweza kutusikiliza. Tafadhali tunaomba kama huja subscribe katika Safeguarding Watoto ukaweza kusubscribe. Pia tia comment yako pale chini tafadhali, ukasema vile umeweza kuona hii video, ama kama uko na mawaidha ambayo unaweza pia kutusaidia. Lakini tunaomba tafadhali mkakumbuka sisi tunafanya kazi na watoto, so tuko restricted. Mtu tafadhali comment zako zikuwe ni ziko appropriate for the glory and honor of our God. Otherwise, pia tunaomba ukaweza kulike na ukaweza kushare hii video na utaenda kubarikiwa. Asanteni sana. Mungu awabariki, awajalie, awalinde, na zaidi ya yote tafadhalini ndugu zanguni, tuhakikishe we have safeguarded a child somewhere. Najua we are going to come together again very shortly katika another video ambayo tutaweza kuwaletea, but in the meantime, mbarikiwe.